Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tumekutana kwa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa mwanadada Zari the Boss Lady baada ya mrembo huyu, mdada huyu kwa ameposti picha zake safi kabisa akiwa amependeza, lakini location yake ikisoma tayari amesharejea South Africa. Watu wengi wamekuja kumkubali kwa kile kitu ambacho ameweza kukiandika kwamba bana, katika maisha haya hakuna mtu hata mmoja, hakuna hata single person ambaye kwenye maisha haya inabidi usimame kwa ajili yake. Inabidi kwanza wewe ujipambanie katika maisha, wewe kama wewe, halafu wengine ndo watafata. Kwa maana katika maisha haya jiweke kwanza wewe wa kwanza, halafu wale wengine watafata. Hata kama ni watoto wako, hata kama ni rafiki yako kipenzi, hata kama ni ndugu yako ambaye unampenda, kama wewe kuna uhitaji wa kutimiza jambo fulani, basi jiweke kwanza kuwa wa kwanza, halafu wale wengine watafata. Kuna mtu labda anataka kupata, anataka mtaji, anataka kitu fulani kutoka kwako, halafu mwenyewe ukiangalia hauna mtaji, ila unaweza kupata hicho kiasi cha pesa ambacho amekuomba. Basi jipambanie kwanza wewe. Ukishakamilisha hiyo issue ambayo wewe mwenyewe unaitamani kuwa nayo, basi utaangalia watu wengine katika maisha haya. Zari nakwambia, niamini mimi, huwezi kutoboa kwa kufurahisha watu wengine wakati wewe mwenyewe bado mambo yako hayajawa sawa. Wasa kwamba wewe naye umeanza majungu sasa. Zari umeanza majungu. Wasema looking so beautiful my dear smart. Wasema kwamba I just can't wait tarehe 19 Mei, ambapo siku rasmi ya Young Famous and Africans itatoka, kuanza kufuatilia tena kwa mara nyingine. Wasema thanks for the advice, I really needed it. Nahitaji sana kitu kama hiki, ushauri mzuri sana. Wasema kwamba Zari upo vizuri mashallah, Zari uko vizuri mashallah, I love you Zari, she is an iron red. Kwamba Zari nampenda sana kwa sababu ni mwanamke wa chuma, ni mwanamke wa shoka tunawaita. Wasema kwamba it leads to happiness. Wasema kwamba umekaa vizuri, acha nikusifie. Wasema kwamba she can pull off anything, Zarina Hassan. Wasema Zari mwenyewe hata hana shida na komenti yangu, nyie wenyewe kisonono ndio. Okay. Huyu sijana ameandika kitu ambacho ni cha ajabu. Wasema kwamba Alphobia aliyekutuma mwambie hii posti ya mwenyewe hapo. Okay, naona hapa wanabishana kwelikweli. Wasema kwamba Zari the Boss Lady my queen. Wasema kwamba jamani, hata siku ukifa wewe mwanamke, laha umekula zana za kutosha. Hongera kwa kweli Zarina Hassani, na hongera pia aliyekuzaa, maana wewe ni mzuri, najifunza mengi kutoka kwako. Wasema kwamba mashallah, so beautiful Mama T, mrembo kwelikweli. Wasema amen, I think I have been reading it backward but done. Zari the Boss Lady, nakupenda mwanamke wewe. Wasema kwamba mwana wa mama with the facts, nampenda sana. So kwamba I'm very proud when I see your son in this May. So kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana kuliko chochote, Zarina wangu. Wasema I got you Zari, I appreciate you, amazing, you have self confidence, unajiamini sana. Wewe ni mwanamke ambaye huyumbishwi, unasimamia kila ambacho unakiamini. Wasema kwamba mashallah, mashallah, umependeza mno Zari. Wasema kwamba I feel you, I feel you are smart African model, if not at the top of the chart then you are the chart of African model. Nakupenda mno we mwanamke, ni mfano wa kuigwa, mamodo wengi lazima watakuwa wanatamani kuwa kama wewe. Wasema kwamba Zarina Hassani, I love you. Wasema kwamba mashallah, umependeza sana kipenzi. Wasema kwamba mwana looking like a whole suitcase of money. Wasema thank you, nimesoma mara mbili zaidi. Ujumbe mzuri kweli kweli Zari. Ujumbe ni mzuri sana. Wasema kwamba Zari nakupenda kama kichaa, nakupenda kama chizi. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Wasema kwamba hi madam, you looking so cute as young babe. Wasema kwamba lady in red, queen of the queens, Zarina Hassani, always looking so gorgeous. Wewe ni pilipili unawawasha wenye roho mbaya. Wasema so true, nakupenda sana. Caption is enough for me. Caption moja makini Zari umetuandikia na inatosha kabisa kwangu kuonyesha kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Wasema kwamba Zari atabakia kuwa Zari tu siku zote.
Ana akili nyingi ya maisha, lakini pia anatufunza vitu vingi sana sisi ambao tunamfollow na tunamfuatilia kila kukicha. Umependeza sana my dear Zarina Hassan. Wasema kwamba you are the queen of my dear sister. Nakupenda sana. The queen is always queening. Wasema kwamba red looks good on you, kwamba ukivaa nguo nyekundu huwa unaonekana vizuri sana kwako Zari. Wasema tafuta wapi ndugu yangu, maisha yalivyo magumu hivi. Okay. Wasema you look the true meaning of the inspiration. Una inspire watu wengi Zarina Hassan. Mashallah, wewe ni mzuri mno, wewe ni mrembo na ni mlezi wa watoto mzuri Zarina Hassan. Ndio maana Diamond pia anakupenda kwa sababu unajua kule watoto wake vizuri, unawajali pia. Ndio maana Diamond hawezi kukuongea vibaya kwa sababu ya kujua wajibu wako na kulea watoto wako vizuri. Wanasema you look so beautiful my darling, I like color of your clothes. Wanasema kwamba lady in red, wanasema kwamba Zari wangu mimi, ila wewe dada ni mzuri sana, kiboko ya Netflix. Smart mama, nakupenda tu. Wanasema ishi mama, ishi sana mama watano. Wanasema kwamba some people may interpret this the being selfish but no. Kiupande wa pili jamani, Zari nitakiwa tukubali alichokiandika kwamba sometime inabidi tujiangalie kwanza sisi wenyewe kuliko kwanza kuangalia watu wengine, kwa sababu hata hao watu unaweza kumsaidia mwisho wa siku wala asiwe na shukrani kabisa. Kwa hiyo ni bora ukafocus kwenye nguvu, ukafocus nguvu zako zote kujitengeneza wewe, halafu mwisho wa siku ndio uje utengeneze na watu wengine. Wasema hii ni kweli kabisa, I'm in love for sure, nakupenda Zari, nakupenda sana Zarina Hassan wangu, umependeza kwelikweli na vazi lako hilo jekundu, na vazi lako hilo jekundu, nakupenda mno, nakupenda sana Zari the Boss Lady. Kwa maanake Zari unaambiwa kwamba anapendwa na hawa mashabiki zake, lakini wanasema kwamba akionekana katika muonekano huo wa vazi jekundu anazidi kupendeza zaidi. Huyo ni mwanadada Zarina Hassan. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, weka mtako hapo chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye ndapo ja akibrace. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.